Ya kudondosha alama, yani haifichiki. Kuanzia mechi za mfululizo back to back, kila baada ya siku mbili Yanga tunacheza. Sawa, haina noma, tuna kikosi kipana, tuna wachezaji ambao wanaweza kujituma. Sawa, haina shida, sisi tunapambana. Lakini basi hadi waamuzi hivi, mwamuzi wa leo, ngoja nikuulize, mechi ya leo ulivyoiona ilivyokuwa na intensity ya hali ya juu, fouls zilivyokuwa zipo nyingi, kweli mechi ile ya kuongezwa dakika 2? Tuweni tu wa kweli. Haya, tutoke hapo. Anasema anahesabu. Kwa hiyo zile dakika zilizopotea kwa ulingana mechi ilivyokuwa inaendelea, yani ile dynamic ya mchezo, kweli ya kuongezwa dakika 2. Tutoke hapo. Yani akichezewa foul mchezaji wa Azam, refa anapuliza. Mchezaji wa Yanga Afrika, refa anapeta. Sijui umeelewa? Haya, tujeni kwenye penati ya mwisho ya Dube jamani, Dube ile si ni penati ya wazi? Hata wewe nikupe filimbi unapuliza penati. Mwamuzi na anaangalia hivi. Jamani, ifike wakati hii Yanga Afrika kama hamtaki endelee kuchukua makombe, mtuambie hamtutaki kwenye ligi na mseme kabisa kwamba hatuwawezi. Tafuteni, nendeni mkacheze ligi ya Misri huko na Al Ahly. Hii sio level yenu, mtuambie.
Kwamba mlistahili alama tatu.
Za wazi kabisa, za wazi. Max alikuwa offside gani? Ile ya Max clear onside kabisa, unaenda kuweka offside. Haya, ile ya Dube si penalty ya wazi? Feitoto akisogelewa tu faulu. Yaani Feitoto akisogelewa tu faulu. Haya, Akaminko leo alikuwa anastahili kumaliza mchezo? Yule nani yule mtu mzima wao anaitwa nani yule? Himid Mao yule. Yule alikuwa anastahili kumaliza mchezo? Alivyomfikia vile nani Max Nzengeli. Yaani kaenda kabisa straight, ilikuwa red card. Lakini refa kapeta. Kadi mpaka shinikizo. Yaani sasa hivi faulu wachezaji wa Azam wanaomba kwamba hii iwe faulu, hii iwe kadi. Faisal amemwambia mwamuzi kwamba hii faulu na refa kapuliza kaeka faulu. Mambo gani hayo jamani? Ifike wakati Yanga Afrika kama hamuiwezi muambie hamtuwawezi. Sio kutusababisha kutengeneza mazingira ya sisi kudondosha alama. Yaani wanachokifanya ni kuiforce Yanga Afrika idondoshe alama. Ndio kinachoonekana cha wazi.
Yanga ndo timu inaongoza dakika 2, inaongeza dakika 2.
Sisi sio shida, gepu kupungua, gepu kuongezeka sio shida.
Ingekuwa Simba hata dakika 10.
Sisi tunachokijua, sisi tutaendelea kupambana, sisi tutaendelea kutetea ubingwa wetu. Yanga Afrika tukate tamaa, sisi kama watoto wa kambo, unavyotuonea, unavyotufanyia magumu, sisi ndo tunazidi kupambana. Lakini wanachokifanya ni uongo. Simba huwezi ukakuta mambo kama hata siku moja mechi za Simba.
Na uwezo kukuta dakika 2 ameongezwa Simba hata 10 anaongezwa hapo.
Hata mara moja. Si unaelewa? Huwezi ukakuta mambo kama hayo. Sasa tunaenda wapi na mpira wetu? Bodi ya ligi TFF mpo wapi ya mambo jamani, tuangalie.
Kushambulia tumewazoea.
Hawa marefari kila siku mnawaelekeza, kila siku mnawaelekeza. Mpaka lini haya mambo? Yaani unamwona kabisa refa alikuwa na maelekezo kabisa.
Na uhakika.
Ndio, kabeba Azam leo kawabeba.
Refa alikuwa na maelekezo ya wazi kabisa. Tunafanyaje hivyo?
Binadamu.